Rais wa Marekani Donald Trump amemshutumu mwenzake wa China Xi Jinping kwa kula njama dhidi ya Marekani na viongozi wa Urusi na Korea Kaskazini. Maoni ya Trump yalikuja wakati China ikiwa mwenyeji wa viongozi wa ulimwengu katika gwaride kubwa zaidi la siku ya ushindi huko Beijing Jumatano, onyesho la nguvu za kijeshi za Uchina. Katika chapisho kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, Trump aliandika, "Tafadhali fikisha salamu zangu za dhati kwa Vladimir Putin na Kim Jong-un unapopanga njama zako dhidi ya Marekani." Hapo awali, Trump alikataa maoni kwamba kuongezeka kwa joto kwa uhusiano kati ya China, Urusi na mataifa mengine kunaleta changamoto kwa Marekani katika hatua ya kimataifa. Katika mitandao ya kijamii, rais pia alitaja msaada mkubwa wa damu ambayo Marekani ilitoa kwa China wakati wa vita vya pili vya dunia. Gwaride la China linaadhimisha miaka 80 ya Japani kujisalimisha katika vita na ushindi wa China dhidi ya jeshi hilo linaloikalia kwa mabavu. Wamarekani wengi walikufa katika jitihada za Uchina za kile kilichoitwa ushindi na utukufu. Natumaini kwamba wanaheshimiwa na kukumbukwa kwa ushujaa wa kujitolea kwao. Xi alijumuika katika gwaride hilo na wakuu 26 wa nchi akiwemo Kim na Putin, waliotazamwa na baadhi ya waangalizi kama wajumbe wanaoepukwa na Magharibi. Uchina imejaribu kujiweka kama taifa lenye uwezekano wa kukabiliana na Marekani tangu ushuru wa Trump ulipotikisa utaratibu wa kiuchumi na kisiasa duniani. Trump ameutaja ushuru wake kama muhimu kwa kulinda maslahi ya Marekani. Inaonekana kwamba gharama yoyote ya kidiplomasia ni kitu ambacho yuko tayari kulipa. Alipoulizwa na chombo kimoja cha habari kama anaamini Beijing na washirika wake walikuwa wakijaribu kuunda muungano wa kimataifa kupinga Marekani, Trump alisema, "Hapana, hapana, China inatuhitaji." Aliongeza, "Nina uhusiano mzuri sana na Rais Xi kama unavyojua, lakini China ina uhitaji zaidi ya tunavyohitaji. Sioni hilo hata kidogo." Malumbano haya yanakuja wakati ambapo Rais wa Marekani Donald Trump ameongeza ushuru kwa China, India na mataifa mengine kutokana na kile anachodai ni kwamba China imegoma kumuuzia madini adhimu ambayo yanatumika katika teknolojia kwa asilimia kubwa katika nchi ya Marekani pamoja na mataifa mengine ulimwenguni. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.